Kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Asas, timu inayotokea nchini Djibouti, siku ya Jumapili saa za Afrika Mashariki saa 11 jioni, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa Young Africans kuelekea kufuzu kwenye michuano ya makundi ya CAF Champions League. Ni kama ndoto, ni kama hali ambayo mashabiki wengi wa Young Africans pamoja na wadau wengi wa soka nchini wanaisubiria Yanga kwa hamu kufuzu kwenye michuano ya CAF Champions League, haswa kwenye makundi. Msimu uliopita Young Africans walikosa nafasi hiyo baada ya kuondolewa na klabu ya Al Hilal ya nchini Sudan, na mpaka sasa ndoto yao ya kufuzu kuelekea makundi ya CAF Champions League bado ipo hai baada ya kukutana na Djibouti, timu ambayo si dhaifu sana, lakini ni timu ambayo ukitizama kwa kikosi cha Yanga na timu hiyo ya Asas ya Djibouti utatizama kwamba Young Africans wana nafasi kubwa ya kuelekea mbele. Lakini hata hivyo kuna kizingiti kizito ambacho Young Africans atakutana nacho. Kuna Al Merrikh, timu ambayo imekuwa ikitofautiana sana alama na timu ya Al Hilal ya nchini Sudan, timu ambayo pia imekuwa ikimsumbua Al Hilal, lakini still wanakuja kukutana na Yanga bora, Yanga ambayo ina kikosi bora, timu wa kibora, pamoja na mambo mengi ambayo wameyafanya kitofauti tofauti, uongozi mpaka mchezaji mmoja mmoja. Je, Yanga atafuzu kuelekea hatua ya makundi ya CAF Champions League ama atabaki kama msimu uliopita? Lakini licha hivyo alifika fainali ya CAF Confederation Cup. Mambo ni mengi, muda ni mchache, tusubirie mchezo huu utaochezwa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi nchini Tanzania. Hii ni Negro TV, usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Negro TV.